Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la yafrak mu'min mu'minatan, asimchukie mwanamume kumchukia mwanamke, na katika riwaya nyingine asimchukie mwanamke kumchukia mwanamume. In kariha minha khuluqa, atakapochukizwa na tabia fulani, radhia minha akhar, atapendezeshewa na tabia nyingine, au kama akala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha katika maisha yetu ya ndoa. Mutakapokuwa munaishi baina ya mume na mke, fahamu kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu katika tabia. Usimchukie mwenzako kwa tabia fulani, bali tizama mema yake, tizama mazuri yake na umpende kwa zile ambavyo ni vitu vizuri. Yale mabaya atakayokuwa amekufanyia kwa bahati mbaya, basi yasamehe, fanya kama huyaoni. Yale mema atakayokufanyia yashukuru, yachukue, yabebe na yaendeshe maisha yenu ili muhatimishane. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuchukuana katika mazuri yetu na kuyapuuza yale mabaya yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.